Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ahbabi alkiram, tukiendelea na somo la jiografia katika mlango wa 12, Ifriqiya, bara la Afrika. Ifriqiya hili ni bara la Afrika ambalo twalisoma. Kilma cha Afrika ni kilma maarufu ama ni jina maarufu, na pana ikhtilaf za wanazuoni wa tarikhi katika uasili wa neno hili na maana ya hili neno. Kuna wanaosema Afrika ama Ifriqiya ni neno la Kirumu, na kunao wanaosema Afrika ama Afrika ni neno la Kiyunani, la Kigiriki, na kauli ya tatu ni neno la Kiamazigha. Lakini katika hizi kauli tatu hawa wa Amazigha ndiyo tafsiri yao ama kilima hichi chanasibishwa zaidi na Kiamazigha kuliko zile kauli mbili. Ama Kiamazigha ama hawa Amazigha ni kina nani? Amazigha ni watu wa asili walioketi katika bara la Afrika, sehemu za kaskazini mwa Afrika, ambao ni sehemu za Maghrib, Morocco na Jazair, Algeria na Tunis. Wa Amazigha maeneo yao ama ni wakaazi wa asili wa sehemu hizo. Na Kiamazigha neno Afri ama Ifri ama Ifran lina maana ya alkuhuf au almaghara, mapango ama sehemu za kwenda kujifichia, kwa sababu watu wa zamani walikuwa wakiishi ndani ya mapango, haswa makabila ya Banu Yafran ya Kiamazigha. Na hata unaposoma tarikhi ya Faslu Rabi' utaona watu wa zamani wakiishi ndani ya mapango. Sasa ikawa ni sehemu ya utambulisho wa bara kama hili, sehemu ya mapango ama watu wanaoketi kwenye mapango Kiamazigha. Ama kauli ya pili, kunao wanaosema Afrika ni neno la Kirumu, Kilatini. Neno Afrika ama limetokana na neno la Kilatini Afrika. Afrika Kilatini ama Kirum lina maana ya al-ardhul mushammasa ama al-mushammasa, kitu ambacho chapigwa na jua ama ardhi ambayo haifikwi na mgando wa barafu. Bimaana watawala wa Rome walipotawali sehemu za kaskazini mwa Afrika wakawa wanaita Afrika ama bara hili wanaliita Afrika, bara ambalo liko na jua, bara ambalo halifikwi na mgando. Kirum, neno hili lina maana ya asili ya Kilatini Afrika. Ama wengine wakasema limetokana neno hili Afrika na Kigiriki. Kigiriki Afrika ama Afrika, maana ya a Kigiriki ina maana ya nafi, na Prika ama Afrika Kigiriki ina maana ya alburud na maana ya arru'b. Kwa hivyo unapounganisha Afrika ama Afrika, kwa sababu wazungu ile P na H huwa ni F, ina maana ya ardhi ambayo khaliyatun min alburuda waru'ba, ardhi ambayo iko mbali na baridi, bimaana iko na jua na iko mbali na babaiko, kwa sababu Afrika katika historia mpaka sasa ni ardhi haikuwa na vita vingi. Hata mitume wengi walikuja sehemu za Uarabuni na kwendea mbele, lakini Afrika iko pia na mitume wake. Kina Nabii Musa walikuwa Afrika, kina Nabii Yusuf walikuwa Afrika, lakini vita vya nje ya Afrika na ndani ya Afrika, huku ilikuwa ni sehemu kidogo yenye amani kuliko sehemu ya nje ya Afrika. Na kunao wanaosema kabla ya Afrika kuitwa na hawa Warum na Wagiriki na Waamazigha kwa majina haya, ilikuwa ikitambulika vipi? Wengine wanazuoni wa tarikhi wasema ikijulikana kama Alqaratu Sauda, bara la watu weusi, ndio wa Kiarabu yake inaitwa Biladu Zinji, ama ndio ile Zinjibar, yani bara la watu weusi. Kwa hivyo lenyewe hili likiitwa Qaratu As-Sauda, bara la watu weusi, Zinjibar. Hiya thanu akbari qarati alalami, Afrika ni la pili katika ukubwa zaidi ya mabara ya ulimwenguni. Min haythu almisahati wa ta'dadi sukani, kwa njeo, kwa namna ya maeneo yake, saizi yake na area yake, wa ta'dadi sukani, na idadi ya wakazi, ina wakazi wingi. Tablughu misahatuha almurabba'ati, yasikilia yafika maeneo yake ya mraba 3260 milioni kilomita murabba, kilomita mraba 3260. Yahuduha sharqan, yapakana na bara la Afrika kwa upande wa mashariki ama kimashariki, almuhitu lhindi, ringizi la Hindi, Indian Ocean, iko sehemu ya mashariki ya bara la Afrika. Wa gharban, na hupakana upande wa magharibi, iko mpakani katika upande wa magharibi na almuhitul atlasi, ringizi la Atlas, Atlantic Ocean. Wa shamalan, na yapakana upande wa kaskazini, upande wa kibla, albahrul abyadhul mutawassitu, na bahari nyeupe ya kati na kati, na Mediterranean Sea. Wa januban, na kusini, bara la Afrika upande wa kusini nyuma ya kibla yapakana na almuhitul mutajamidul janubi, ringizi la mgando la kaskazini la kusini, Antarctica, Southern Antarctica Ocean, Southern Antarctica Ocean, ringizi la mgando la kusini. Jibaluha aliyatun, majabali ya bara la Afrika ni ya juu. Wa ardhuha hidhabun burkaniyatun, na ardhi ya bara la Afrika ni ardhi ya nyambwa ama nyanda za juu, yani ni ardhi yenye milima midogo, burkaniyatun, yenye zaha, yenye zaha, maanake zaha ni volcanic. Wa munkhafidhatun wasi'atun, na ni yenye mabonde yenye kuinamia chini. Kizungu ile hidhab ni highlands na munkhafidhatun ni lowlands, sehemu zilizo inamea chini ama mabonde. Wasi'atun, makundufu. Wasuhuluha, na tambarare zake. Wasuhuluha, na tambarare za bara la Afrika. Sahara qahilatun, ni majangwa kame. Sahara qahilatun ni majangwa kame, yani makavu ambayo hayana kitu. Wa anharuha tawilatun, na mito ya bara la Afrika ni mirefu. Sari'atul jarayani, ni haraka ya kupita ama ya kutembea maji yake. Su'batul malahati, ni magumu katika kusafiria kwa vyombo kama boti ama meli. Bisababi shalalati, kwa sababu ya maporomoko ya maji ama mitiririko ya maji. Munakhuha, hali ya hewa ya bara la Afrika. Murtafa'ul hararati ghaliban, ni yenye joto la juu, joto la kuangatika, bimaana joto la juu. Ghaliban, aghlabia, kuna joto la zile daraja za juu, wenyewe huwa na zipimo zao wataalam. Basi murtafi'ul hararati ni lenye kuangatika joto lake, ghaliban, aghlabia. Wayujadu rihu sumumi fi ba'dhi al-amkinati, na hupatikanwa upepo wa sumu fi ba'dhi al-amkinati, katika baadhi ya sehemu. Al-amtaru, mivua ya bara la Afrika. Fa fil mintiqati al-istiwaiyati, fa fil mintaqati al-istiwaiyati, katika mkanda wa kati na kati, ikota. Fi jihati al-Kongo, katika upande wa Kongo. Fal amtaru yaumiyatun, mivua ni ya kila siku, yani ni daily kunanyesha mvua. Ala madari sanati, juu ya mawiro ya mwaka, kwa mzunguko wa mwaka, yani kadri mwaka wazunguka na mvua yapatikana. Ala madari sanati, kwa kiasi cha mzunguko ama mzunguko wa mwaka, yani juu ya mawiro ya mwaka. Wa ya'tadilu suqutuha, na hulingana kunya kwake, yani kunyesha kwake mvua. Illa fi ayami swaifi, isipokuwa katika masiku ya kaskazi, siku za jua. Fi Sudani, katika nchi ya Sudan, wa Zambezi, na nchi ya Zambezi. Watashihu, na huwa chache ama yawa mzito kupatikana. Watanqati'u, na ya katika mvua. Fi saharai, katika Sahara. Saharai ni jangwa, lakini wenyewe istilahi yao ni ile Sahara, sehemu za Sahara desert. Na shaha ina maana lughatan uchoyo, ni albukhl, lakini fi'li ya shaha inapotumika kwa upande wa mvua, shaha alma bimaana qalla wa asura. Kwa hivyo maji hayawi na uchoyo, bali maji huwa machache na huwa mazito kupatikana. Kwa hivyo watashihu tukafasiri na yawa machache, yawa chache mvua na yakatika katika bara, katika jangwa la Sahara. Wafi Kalahari, na katika Kalahari pia ni sehemu hiyo kuna jangwa. Fi janubi Ifriqiya, katika kusini mwa bara la Afrika. Wa fil mintaqati almadariyati, na katika mkanda wa mawiro ama wa kimawiro, yani sehemu ambazo jua huzunguka, na katika mkanda wa mazunguko kwa Kiswahili chengine ambao ni madaru aljadi na madaru sartwan, sehemu hizo ambao jua henda likazunguka hapo. Amtaruhu musimiyatun, mvua yake ni ya kimsimu kulingana na jua litakavyokuwa karibu ama litakavyokuwa mbali. Wadakhilul qarrati, na ndani ya bara la Afrika, jafun ni kukavu, liqillati lamtwari, kwa sababu ya uchache wa mvua, kwa uchache wa mivua. Amma manatiqu ifriqiyatin sharqiyatin, ama mikanda na mkanda bimaana kizungu ni kama kusema region ama area ama zones, ndo manatiq. Ama katika mkanda wa mikanda ya Afrika Mashariki, fadhatu munakhin jibili ghaliban, ni kwenye hali ya anga ama hali ya hewa ya kitwabia, ghaliban kiaghlabia. Jibili ni kitu kuwa na kitwabia ama jabali kimaumbile pia. Jibili al-aslu mina jiblatun na jubulatun al-asl, na jabala ina maana ya jabala Allahu ala kadha bimaana tabaahu alayhi, ni kitu kuwa na tabia fulani. Kwa hivyo ni hali ya fadhatu munakhin jibili ghaliban ama jabali ghaliban, ni yenye hali ya anga ya kitwabia ama ya kiasili. Ukisoma kwa kasiri ni ya kiasili, yani iko tu naturally, iko na hali ambayo yashika mfumo maalum ama ni ya kitwabia kwa kutia fataha jim. Sukanuha, wakazi wa bara la Afrika, yunahizuna almilyar nasamatan, wanakurubia trilioni, ruhu trilioni. Mushakkalatun bidhalika, ni wenye kufananishwa kwa hiyo hisabu yao ya trilion, takriban 15% min sukani alalami, asilimia 15 ya wakazi wa ulimwengu mzima. Wa Afrika ni takriban asilimia 15, 15%, asilimia 15 min sukani alalami, kutokana na wakazi wote ama ya wakazi wote wa ulimwengu mzima. Wa ahamu alhasilati, na muhimu zaidi ya mapato ya Waafrika, major agricultural crops ama the most important outcomes, muhimu zaidi ya mapato ya bara la Afrika, hiya almauzu, nayo ni ndizi. Hiya almauzu ni ndizi, banana, walbunnu na buni, kofi, walqutnu na pamba, cotton, wakasabu sukari na mua, wengine husema nyua, sugarcane, wadhuratu na mahindi, corn, walmaadinu na madini, mines ama mineral, wa ghairuha na mengineo yasiyokuwa haya. Insha Allah, mpaka hapa tutakoma. Allah atujalie kila la khairi, na tusahau kulike, kushare na kusubscribe. Radhi za Allah ziwaelee wazazi wetu, walimu wetu na waliotangulia katika Darul Haqi. Allah awarehemu.